Unajua mama, mtoto wako mimi ananidharau. Usimpelekee kesi wakati haumtunzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sehemu ambayo tumejisahau. Hata kale kasimu basi tuwapigie wa mama mkwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uko busy, tenga hata wiki moja, hebu mpigie baba mkwe, mwambie baba shikamoo. Hivi unajua baba mkwe ni baba yako? Unalijua hilo? Mbona hausemi? Amen. Nenda ulete baraka, baraka zirudishe kule. Tenga hata kale ka muda uende ukae na wale watu, waambie jamani, ninashukuru kwa kunizalia. Wale watu wengine ndio maana ukifuatilia kuna watu Tanzania tunawaita Wachaga. Amen. Ikifika mwezi wa 12 wanaenda nyumbani kwao, sio kwa wanafanya vitu gani, wanaenda kushukuru walikozaliwa. Na wewe nenda ukawabariki wazazi wako hao. Amen. Lakini pia wanaume, tusimpende mwanamke sana ukawasahau wazazi waliomzaa. Na wewe nenda kawazawadie, tenga vitu vyako vyote, hata kama ni kale ka shilingi 10,000 wakati ule wa Krismasi, mwaka mpya, nenda umwambie baba, mwambie mama, umwambie kule nyumbani habari ya kula mwezi unaokuja waniangalie nani? Mimi. Amen. Kadiri unavyojiheshimu wewe utaheshimiwa. Amen. Na kadri unavyowaheshimu wale wa kule ukweni, bado pia ndivyo atakavyokujengea heshima yako wewe. Kwa hiyo nenda utunze ulikopata baraka. Jambo la mwisho, kumbuka kuiombea Tanzania. Kumbuka kuiombea Tanzania. Kwa nini tunaiombea Tanzania? Sisi sote ni Watanzania. Ukipiga picha ya haraka haraka, wakati Mungu anaiumba nchi, aliumba kwa siku moja. Haya mataifa yamegawanyika kutokana na hali ya watu kutokuelewana. Lakini juzi mimi nikawa nafanya utafiti mmoja pia, nikatambua kihistoria, kumbe mwanadamu wa kwanza yawezekana alizaliwa Tanzania. Maana historia inaniambia yule bwana Louis Leakey aligundua fuvu la binadamu wa kwanza kwenye bonde la Olduvai Gorge pale mji wa Arusha, ndipo alipogunduliwa. Wanahistoria ndiko vizuri eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama nchi yetu iko vile, bado Mungu hajaishia pale. Nenda uangalie hiyo Tanzania yetu, ina kila kitu, hakuna kitu kinachopelea. Madini mpaka tunayakalia, maji yapo ya kutosha, kila kitu, madini ya ajabu, Tanzanite, nickel, zote zipo Tanzania. Tunatakiwa tuiombee Tanzania iwe ni nchi ya amani, Watanzania wajisikie raha. Leo tunaona nchi nyingine hawalali ndani, wanalala wanalia, wanaomboleza, wengine wanahama miji, watoto wanauliwa siokuwa na hatia. Ni kwa sababu wale viongozi wamekengeuka. Ila jukumu langu na wewe ni kuombea nchi yetu ya Tanzania. Kumbukumbu la Torati sura ya 800 na ule mstari wa 17 hadi wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ni ya 8 na ule mstari wa 17 hadi wa 18. Pata uchungu wa kuombea Tanzania. Msomaji nikimpata haraka haraka nisome tatizo zaidi. Kumbukumbu la Torati 8:17 18. Twende chapo.